Wapo ambao naamini walikuwa wanatamani matokeo haya ya sare yangekuwa ya ligi walau washushe points, lakini bahati mbaya matokeo haya ni ya mechi ya kirafiki, kwa hiyo ile load ya points iko pale pale, ile gap iko pale pale. Hii ni mechi ya kirafiki, isiwaume sana.
Mmoja wa dada mmoja mtaani aliniambia siku ukimwona Jimmy muulize hili swali. Hivi katika washambuliaji ambao wewe ushawahi kuwapenda ambao wamecheza katika ligi ya Tanzania bara, hivi kuna mchezaji ambaye alimzidi Fiston Mayele?
Naam. Kuanzia mwaka upi kwanza? Maana lazima tujue ni mwaka upi unaozungumzia kwa sababu ameshapita ma striker wengi.
Kuanzia 2010 mpaka sasa hivi.
Kwenye hii 2010 kwa Mayele kwa kweli hakuna striker ambayo amemzidi. Hii mashine nimekwambia Mayele ni gusa unase, push to start. Si umenielewa eh? Utatoa utoi. Muda wote anakufunga, anacheza mpira anavyotaka, ana kila kitu cha kuwa striker. Si umenielewa eh? Kuna wakati mpaka watu wakawa wanasema sasa kama wameanza kumpa ng'ombe. Si umenielewa? Kwa sababu tunaamini kuna mastriker wapo hapa. Kuna wachezaji wapo wengi hatuwezi kuwasema hawajawahi kupewa hata kuku. Lakini ukiona mashabiki wanaanza kutoa ng'ombe, hebu niambie katika historia yako ya mpira nani ulimsikia amepewa ng'ombe kwa kufunga? Sisi tulimpa mara mwisho Ngasa kama sikosei mchele.
Mwisho Alfa Ngasa tulipa mchele.
Tulimpa mchele, si umenielewa?
Ambao
Lakini huyu watu wameenda mbali zaidi, wameanza kumpa na ng'ombe sio mmoja.
wametoa ng'ombe wawili.
Na hapa ligi haijaisha. Kwa hiyo manake anaweza akapata ng'ombe wengi, anaweza akaanza kupata mpaka viwanja huyu, anaweza akapata nyumba, anaweza akapata magari, si umeelewa?
Ng'ombe wawili ana gari.
Sisi tuna kipindi tulitoaga zawadi ya gari. Kama tungeweka msimu huu, manake Mayele angechukua.
Hivi.